Msikilizaji anasema, na kwa leo inshallah swali hili litakuwa la mwisho. Anasema yeye ni mwanamke anapendelea sana anaposali kuwa amevaa niqab na soksi. Niqab ni kile kitambaa cha kufunika uso sehemu ya chini, chini ya macho, kinachofunika mdomo, lakini macho yanakuwa yapo wazi, na soksi. Je, kufanya hivyo ni sawa? Yani kusali amevaa niqabu na soksi. Jawabu ya wenye ilmu ni kwamba madamu miguu ya mwanamke kwa kauli inayotegemewa ni kwamba inapasa istiriwe, na kwa hiyo anaposali anatakiwa awe ameifunika, kwa kauli ambayo inategemewa, ingawa ipo khilafu katika swala za nyayo. Swala la nyayo, wengine wanasema nyayo sio aura, kwa maana sio sehemu inayopasa mwanamke kuistiri, lakini kauli inategemewa kwetu ni kwamba nyayo vile vile ni katika aura, kutokana na hadithi ya Ummu Salama radhiyallahu anha, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa anashadidia kwamba wanaume wasivae nguo zinazofunika vifundo vya miguu, basi alipouliza vipi afanye mwanamke, ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema ateremshe nguo yake shubiri moja kuanzia nusu ya muundi, kwa vile wanaume alisema wavae mpaka nusu ya muundi, lakini hapana neno wakirefusha ila wasifunike vifundo vya miguu. Akauliza kuhusu wanawake, akaambiwa warefushe shubiri moja, na akasema basi nyayo zao zitadhihirika, zitaonekana. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema basi wanaweza kurefusha nguo zao dhiraa moja, wasizidishe, yani kuanzia nusu ya muundi wanaweza kurefusha hata dhiraa moja, na bila shaka hapo nguo itakuwa inaburura chini. Sasa kwa maana hiyo nyayo zinatakiwa zistiriwe, na ikiwa mtu hana nguo ndefu basi anapaswa avae soksi anapokuwa anasali ili astiri nyayo zake kama nguo haifuniki zile nyayo. Kwa hivyo si neno kuvaa soksi, na bila shaka haimaanishi kwamba hasujudii vidole vyake, kwa sababu hivyo viungo saba ambavyo mtu anatakiwa sujudie, baadhi yake vinakuwa vimo ndani ya nguo, kama mfano magoti mawili. Haya bila shaka wakati wote yanakuwa yamo ndani ya nguo, lakini yanagusa ardhi, kwa maana hayanyanyuki yakawa juu ya ardhi, lakini yanagusa ardhi. Kwa hivyo kuvaa soksi, madam soksi inavaliwa miguuni, hapana neno. Na hii niqabu hivi ni katika vazi la wanawake la stara. Kwa hivyo kwa mtu amevaa niqabu anaweza vile vile kusalia, haikatazwi, na kwa sababu uso wake unagusa na pua yake inagusa, ingawa imo ndani ya nguo, kwa vile nguo hii aslan ni katika kivazi cha wanawake. Wallahu aalam. Kwa hivyo tutamalizia hapa leo mpaka wiki ijayo insha Allah. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tupe auni katika kuifunga Ramadhani na kufanya qiyamu, na tutakabalie amali zetu zote njema, na tuwafikishe na kile katika kila la khairi, atuepushe na kila la shari. Innahu sami'un mujib. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa ant nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.